Ustawi wa Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Donald Londo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge anayeshughulikia tawala za mikoa, serikali za mitaa, waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, ndugu Mary Makondo, katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Shikimweri, mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma, makatibu wakuu wote, Dr. Khatib Mzungu, naibu katibu mkuu, Bwana Omari Haji Gora, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba, Sheria na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Mwamfupe, mstahiki meya wa jiji la Dodoma, kwa pamoja na Mheshimiwa Mbano, mstahiki meya wa manispaa ya Songea ambaye pia yuko hapa tunaye leo, ndugu Amon Manyama, mwakilishi mkazi wa UNDP, Profesa Razak Lukina, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mwenyeji wetu, tunakushukuru kwa kutupa ukumbi, hongera sana, tupigie makofi mengi. Ndugu Michael Wena, rais wa chama cha wawakilishi mawakili wa serikali, Bi Mariam Othman, mkurugenzi mtendaji wa TLS, Alisenga Gugu, katibu tawala mkoa, na wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, Bi Vicky Bishuko, afisa kutoka benki yetu ya NMB na ndio mdhamini wa tukio hili, tupige makofi alama ya shukrani. Viongozi wa taasisi mbalimbali za sheria ambao pia mmeungana nasi, wawakilishi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo na Brass Band, JKT, watendaji na maofisa wa serikali ambao mko hapa, wasomi kutoka Chuo Kikuu chetu cha Dodoma maarufu, jipigieni makofi wenyewe. Leo pia tumepata bahati kuwa na vijana wetu wa shule za msingi pamoja na shule za sekondari kutoka eneo la Dodoma. Viongozi wa madhehebu ya dini tunawashukuru kwa dua. Viongozi wa vyama vya siasa na nawaona pia wazee wa mila ya Kigogo mlioko hapa ndani, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi niungane na viongozi wa dini kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa na afya njema na kutukusanya hapa leo kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa kampeni wa msaada wa kisheria, yaani Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo itaizindua hapo baadaye. Ndugu wageni waalikwa, kampeni hii inafanywa katika wiki hii ya maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo itaishia tarehe 29 mwezi huu. Matukio haya mkoani Dodoma yamehusisha uzinduzi kuwekaji mawe ya msingi pamoja na ukaguzi wa miradi ya kimkakati, majadiliano ya sekta mbalimbali yanayohusu Muungano, na leo hii tuko hapa kwenye kampeni ya kisheria inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa Katiba na Sheria, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kushiriki nanyi kwenye uzinduzi wa kampeni.
Wizara ya Sheria na Katiba itashirikiana kwa karibu sana na Ofisi ya Rais, Wizara ya Katiba yenyewe, Utumishi na Utawala Bora kule Zanzibar, taasisi za serikali, asasi za kiraia na washirika wa maendeleo pande zote mbili za Muungano. Huduma hii inatarajiwa kuwafikia Watanzania wote bara na Zanzibar na itakuwa na matokeo chanya katika kutatua kero zao. Na kampeni hii imedhamiria kutekeleza malengo mahususi kama ifuatavyo. Ya kwanza ni kuongeza uelewa wa sheria na upatikanaji haki, mifumo ya utoaji haki, masuala ya kisheria na haki za binadamu, kwa kujumuisha jitihada za pamoja na taasisi zote za serikali na asasi za kiraia na wadau wa maendeleo katika utoaji huduma kwa wananchi. Lakini mbili, ni katika kulinda na kukuza haki na upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria hapa nchini. Tatu ni kuboresha upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hususani wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Na nne ni kuimarisha amani na utulivu, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuleta utengamano wa kitaifa. Ndugu wageni waalikwa, kutokana na malengo ya utekelezaji wa kampeni hii, ni dhahiri kuwa kutakuwa na ongezeko la idadi ya wananchi waliofikiwa na kupatiwa huduma hii ya msaada wa kisheria. Aidha, kutakuwa na ongezeko la idadi ya watu wanaopata elimu ya masuala ya sheria, haki za binadamu na wajibu wao kikatiba, na hivyo kupunguza idadi ya migogoro na matukio yanayotokana na ukosefu wa uelewa wa sheria. Licha ya hayo sasa, kampeni italeta ongezeko la watu wanaotoa taarifa za matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Vile vile, kampeni hii itaimarisha mfumo wa utoaji huduma za msaada wa kisheria katika ngazi zote, yaani kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa. Nimeelezwa kuwa taasisi mtatoa elimu kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, redio, magazeti, runinga, matangazo kwenye vyombo vyote, lakini pia mtatoa vipeperushi na machapisho mbalimbali. Mtaendesha warsha, semina na mafunzo kwa makundi mbalimbali, mikusanyiko ya kijamii pamoja na maadhimisho ya kitaifa ya sanaa na michezo na ujumbe mfupi kwenye simu kuwa ndiyo njia itakayotumika kutoa elimu kwa jamii yetu. Ndugu wageni waalikwa, nimeendelea kufurahishwa sana na jinsi wizara hii ilivyojipanga katika kuhakikisha kuwa hakuna atakayeachwa katika kampeni hii. Imeweza kushirikisha sekta zote zinazojishughulisha na sheria ambazo zitapata nafasi.
Leo asasi za kiraia, wanazuoni, vyombo vya habari na vyombo vya habari, vikundi vya kijamii na sekta binafsi, kama ambavyo leo utakuta kikundi kinatoa huduma ndani ya mkoa wa Dodoma kwa kwenda vijijini mpaka vitongojini kutoa elimu ya moja kwa moja kwa makundi mbalimbali. Tuwapigie makofi wale. Hakika nirudie kusema kuwa michango yenu ya utoaji elimu kwa jamii ni muhimu sana katika kufanikisha kampeni hii, na ni matarajio yangu kwamba baada ya kampeni hii kila mmoja atatekeleza wajibu wake. Ndugu wageni waalikwa, Wizara yetu ya Katiba na Sheria imepewa dhamana ya kutekeleza majukumu ya serikali yanayohusu masuala ya katiba na sheria za nchi. Nafahamu pia kwamba dhima ya Wizara ya Katiba na Sheria ni kuwa na mfumo madhubuti wa kikatiba na kisheria wenye kufanikisha utekelezaji wa sera na mipango kwa maendeleo ya taifa letu. Dhima hii inahimiza ubunifu katika kujenga mazingira wezeshi ya upatikanaji haki na huduma bora za kisheria kwa wananchi wetu. Ndugu wageni waalikwa, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kuweka msisitizo katika maeneo muhimu yafuatayo. Moja, jamii ya Watanzania itumie fursa za uwepo wa kampeni hii inayojulikana kama Samia Legal Aid kutoa taarifa kuhusu uwepo wa watu au vikundi vya watu ambao ama wanajihusisha na ukatili wa kijinsia hususani kwa watoto, pamoja na wale wanaojihusisha na vitendo vyote vilivyo kinyume cha maadili yetu na sheria zetu. Kwa viongozi wa vijiji au mtaa wawe wa kwanza kutoa taarifa kuhusu matukio ya ukatili yanayofanyika katika eneo lao. Tuwafichue watuhumiwa kwa kigezo cha udugu. Tusiwafiche watuhumiwa kwa kigezo cha udugu, urafiki au ujamaa. Kwa hivyo ndio vitendo ambavyo vimetufikisha mahali hapa ambapo watoto wetu wanaishi katika mazingira hatarishi na hatima yao inakuwa iko mashakani. Tatu, Wizara ya Sheria kwa kushirikiana na wadau, nenda mkatoe elimu.
Sekta kuhakikisha tunawafikia wananchi mpaka ngazi ya vijiji. Ndugu wageni waalikwa, baada ya kuwa nimesema haya yote, mwisho kabisa nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yake ya wataalamu ndani ya wizara na wadau wote wa sheria kwa kuandaa kampeni hii. Aidha, nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri ambayo nimeyaona yenye ushiriki mkubwa, na kwa hiyo ujumbe umefika kwa mafanikio makubwa, na kampeni hii naamini sasa itaanza vizuri zaidi na itaanzia hapa mkoani Dodoma siku ya kesho. Niwasihi wadau wote wa serikali na wasio wa serikali kuichukulia kwa uzito wake kampeni hii ili hatimaye Watanzania tuweke historia ambayo itabaki kama mchango wetu katika kujenga taifa lenye staha na lenye kuheshimu haki za binadamu. Na baada ya kusema haya, sasa niko tayari kutamka, na sasa natamka kuwa Mama Samia Legal Aid Campaign ya mwaka iliyoanza mwaka 2023 imezinduliwa rasmi hapa Dodoma.
Naomba wasimame wote tushangilie sana sana. Makofi mengi na vigelegele.